Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Shutikali TV, ufuatao ni uchambuzi wa habari magazetini, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2017. Na mezani kwangu magazeti niliokuwepo nayo ni Dimba, Champion pamoja na Mwananchi. Na moja kwa moja nianze na gazeti la Champion. Habari kuu inasema ni kiungo mpya Yanga ni mtambo wa mabao ligi kuu bara baada ya kutoa Sauzi Manula atamba Simba hii kiboko, achekelea uwepo wa Okwi Niyonzima, ni wanaume 22 kamili, hakuna wa kuwazuia. Hapa vimegawanyishwa vikosi viwili vya Simba. Pia tuendelee na habari nyingine, kocha nitapambana na ajibu hadi mwisho. Na habari nyingine inasema kikosi Simba cha panda ndege kumfuata Niyonzima Rwanda. Na hii ndo habari ya mwisho katika ukurasa huu wa kwanza. Tuangalie ukurasa wa mwisho wa gazeti la Champion, inasema Matiki ndoto imetimia, na inajieleza Manchester United juzi ilifanikiwa kumsajili star mpya Nemanja Matic kutoka kwenye kikosi cha Chelsea ambapo ameahidi kuibeba timu hiyo. Na habari nyingine inasema hapa mambo ya Neymar PSG safi, na inasema taarifa zinasema kiungo mshambuliaji wa Barcelona Neymar jana alitakiwa kutua Ufaransa kwa ajili ya kusaini mkataba na kujiunga na PSG. Na habari ya mwisho katika gazeti hili inasema Lacazette nitafanya makubwa Arsenal. Mshambuliaji mpya wa Arsenal Alexander Lacazette amesema kuwa kila kitu kwake kimebadili baada ya kufanikiwa kujiunga na timu hiyo. Na tuendelee na gazeti la Dimba. Habari kuu inasema Mkude aichongea Simba kwa Mo. Na habari nyingine inasema Neymar aenda Dubai kupimwa afya, Barcelona wapagawa, Himid Mao amng'oa Tshishimbi Yanga, dili la kamilika ndani ya saa 72. Na habari nyingine inasema Simba amthibitisha rasmi Niyonzima. Na kuna habari inasema umeona uzi mpya wa Simba, na hapa zinaonyeshwa jezi za aina mbili za Simba. Na habari ya mwisho inasema Etoile ya mpandia dau striker wa Yanga, Azam FC yatua ubingwa Uganda, yafuata ubingwa Uganda. Tuangazie ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Conte Morata bado sana, ndio inavyosema hivyo. Na kuna habari nyingine inasema wamepagawa Barcelona njia panda, Neymar aenda Dubai kupimwa afya, Liverpool yakaza kwa continue. Na habari nyingine inasema Floyd Mayweather usituaibishe baba, ndio habari ya mwisho katika gazeti hili. Tuangazie gazeti la Mwananchi, inasema Lwandamina stamina Omog akomalia fiziki. Na tuangalie habari nyingine inasema Msuva ampotezea Niyonzima, aelezea maisha Morocco. Tuangalie kwa ufupi habari hii inasema mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva anayecheza klabu ya Dafa El Jadida ya Morocco amegoma kuzungumzia uhusiano wa Haruna Niyonzima pamoja na usajili wa Simba. Na hapa tunakuwa tumefikia mwisho wa uchambuzi wa habari magazetini kutoka katika studio zetu za Shutikali. Ila kwa habari nyingine za kimichezo unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_TZ, na unaweza kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV, na usahau kutembelea tovuti yetu www.shutikali.co.tz. Asanteni.